Kulifanyika kikao jana kule Palestina, West Bank. Mahmoud Abbas, kiongozi wa PLO, rais wa Palestina, alikuwa akiongea. Moja ya vitu alivyokuwa anaongelea ni swala zima la Hamas kuweka silaha chini, kurudisha mateka wa Kiyahudi ili vita ziishe, na pia ikiwezekana kuachia Gaza isiwe chini yao kama vile Israel wanavyotaka. Hii kauli kila mtu ameitafsiri anavyoweza yeye, nikasema na mimi nije niichambue. Hii ni Rachel Robin Online TV, usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zangu kama hizi. Sasa basi, Mahmoud Abbas yuko PLO, anatawala Palestina upande wa West Bank, kachaguliwa kidemokrasia na wananchi. Alafu Hamas wao wanaitawala Palestina upande wa Gaza, na wenyewe pia wamechaguliwa kidemokrasia na wananchi mwaka 2006. Haya ni makundi mawili ambayo yanafanana kabila, wote ni Wapalestina, wanafanana dini, wote ni Waislamu, lakini hawafanani maono ya kisiasa. Na hii ndio kitu ambayo inawafanya washindwe kufikia malengo na kuifanya Palestina ikawa nchi. Kutokufanana kwao malengo ya kisiasa kunaipa faida sana Israel pamoja na Marekani. Ukitaka watawale watu kirahisi, hakikisha unawagawanya, na huu mgawanyiko unawapa Israel urahisi sana katika kuwatawala hawa watu, yani viongozi wa PLO na viongozi wa Hamas. Moja ya vitu wanavyotofautiana ni kwamba Hamas wako tayari kushinda njaa, wako tayari kufa huku wakiwa watu huru katika ardhi yao. PLO wako tayari kushiba, wako tayari kuishi huku wakiwa watumwa wa Israeli. Hivi ndivyo ambavyo walivyo na hivi ndivyo watu wanavyowatazama. Na haya mambo hayatokei kwa Palestina peke yao, hata sisi kwetu yalishatokea kipindi tunapambania uhuru. Wapo wapigania uhuru wetu ambao walikuwa wako tayari tulale njaa lakini tuwe huru, wazungu watoke, kama wakina Mandela, wakina Nyerere, wakina Mugabe. Lakini pia walipata upinzani kutoka kwa Waafrika wenzetu waliokuwa wako tayari tuendelee kuwa watumwa wa wazungu ili tu waendelee kupata raha zile kidogo za wazungu walizokuwa wanawapa. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanaenda wanawaambia wakoloni wetu kwamba sisi hatutaki muondoke, tunataka muendelee kututawala, hatutaki uhuru. Kwa kuwa walikuwa wananufaika na uwepo wa wakoloni. Lakini kuna wengine walikuwa sasa, sisi tuko tayari tulale njaa lakini tuwe huru. Na hayo ndo kama maono ya kina Hamas. Na ndio maana tunaona baba zetu wa taifa, lakini pia hata sasa hivi Afrika Kusini, nchi ambayo ilipitia kama waliopitia wa Palestina, na wenyewe pia unaona wakitetea, yani hawaikemei Hamas na nini na nini. Lakini pia ndio maana unaona hata haya maswala, ile lawama waliokuwa wanaibeba Hamas imegeuka, na sasa hivi Israel ndio wananyoshewa kidole zaidi, wanatuhumiwa kwa mauaji ya kimbari, wanatuhumiwa hiki, wanatuhumiwa hiki. Ni kutokana kwamba mwisho wa siku story inarudi inakuja kujidhihirisha kwamba hawa watu fujo wanazoanzisha ni za kudai ardhi, ni za kudai uhuru. Umeona? Kwa hiyo ndo kinachowachelewesha ni haya makundi mawili, kwamba kuna upande wa pili kule wa West Bank wakina Mahmoud Abbas wako tayari kushiba wakiwa chini ya mitutu ya Israeli. Hamas wako tayari kulala njaa lakini wawe huru. Sasa basi, haya yote kuna nini labda wanafaidi wale upande wa pili wakina Mahmoud Abbas? Kwa nini wale wanakuwa wepesi sana kufuatisha mambo ambayo Waisraeli wanataka na Wamarekani? Ni kwa sababu pia kwa sababu ya mambo ya kisiasa. Umeona? Kuna watu wengine wanapenda uongozi, uongozi wao umetulia wakiwa chini ya mitutu ya Israeli, umenielewa eh? Ehe, lakini pia mambo mengi ambayo wanayataka kama kibiashara na nini yanaenda vizuri. Lakini pia kuna biashara za familia hapo. Kwa hiyo kuna maslahi watu hawataki kuyaharibike. Umeona? Mfano Mahmoud Abbas ana watoto wake wa kiume wawili ni mamilionea, matajiri kweli kweli. Na umilionea wanaopata wapi? Wamefanya biashara nyingi sana pale pale West Bank Palestina na nje ya Palestina katika nchi mbalimbali. Umeona? Kwa hiyo na biashara nyingine wanapewa tenda na Wamarekani. Umeona? Kwa hiyo kama watoto wake wanapata tenda kama hizo na wanafanikiwa, sidhani kama atataka kuwe kuna mvurugano kati yao na Wapalestina na Waisraeli pamoja na Wamarekani. Ni wazi kwamba hatataka mvurugano. Umeona?
Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo yanafanya hawa watu wanatofautiana, na hivi ndivyo jinsi gani ambavyo wamejigawa makundi. Hamas wanasemaje? Hamas hawako tayari kuachia mateka, kwa sababu moja ya vitu ambavyo Hamas wanataka ni kwamba wanapoachia mateka na wafungwa wa Kipalestina nao waachiwe. Hii kitu inawauma sana wananchi wa Palestina wakiona Mahmoud Abbas anataka mateka tu waachiwe, wakati wanaona kabisa Hamas kule wanataka wafungwa wa Kipalestina waachiwe kwanza ndo na wao waachie mateka. Umeona? Kwa hiyo hii kitu inazidi kuwashusha wakina Mahmoud Abbas mbele ya macho ya wananchi wao. Na ndio maana siku hizi kule upande wa West Bank utaona bendera za kina Hamas zinapeperushwa na wananchi nini. Umeona? Ni kwa sababu ya vitu ambavyo Hamas wanafanya ambavyo wamevifurahia. Umeona? Kitendo cha kutaka Hamas waiachie Gaza mazima, hiki ni kitendo ambacho kwa Hamas inakuwa ngumu. Umeona? Hamas wanaweza wakaiachia Gaza, lakini kama wataishika Wapalestina wenzao, labda wale PLO waje waishike Gaza. Umeona? Lakini si kwamba wataiachia moja kwa moja, lazima wataenda kujikoki nguvu upya, waje siku moja tena warudi. Lakini Israeli wanachotaka Hamas wakiachia Gaza, Gaza iwe chini yao wao Israeli. Hiko ndo kitu ambacho Hamas hawataki, Gaza kuwa chini ya Israeli. Umeona? Sasa Mahmoud Abbas inavyoonekana yeye anakubaliana na kile ambacho Israeli wanakitaka. Lakini pia pengine anafahamu kabisa kwamba Israeli hawana neno in case ikitokea kwamba wakina Mahmoud Abbas wanataka kupasimamia pale Gaza, kwa sababu wakina Mahmoud Abbas ni watu ambao Israeli wanawamudu. Umeona? Kwa hiyo kuna uwezekano ikawa chini ya Israeli au ikawa chini ya wale PLO, lakini juu ya PLO wako Israeli. Kwa hiyo Israeli wataitawala Gaza kupitia nani? Kupitia pengine wakina Mahmoud Abbas. Lakini pia ndo kuna mpango ambao unasikika kwamba Israeli pamoja na Trump wanaitaka Gaza kwa ajili ya kuigeuza ikawa kibiashara. Umeona? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo Hamas hawatakubali kuviachia kirahisi rahisi. Je, vita aliyoianzisha Hamas mwaka 2023 mwezi wa 10 ambayo iko mpaka leo, iliyosababisha watu wengi sana wafe na watu wengi sana wapitie hali ngumu ya maisha pale Gaza. Je, Hamas ni wakulaumiwa kwa kuanzisha vita kama ile iliyoua watu wengi kiasi hiki? Wapo watu ambao wanasema Hamas walaumiwe kutokana na kwamba ile vita walioanzisha imeua watu wengi sana, pengine wasingeanzisha, maisha ya Palestina yangekuwa yanaendelea tu kawaida. Lakini wapo watu ambao wanasema hapana, ni sawa Hamas kuanzisha vita kama ile kwa sababu wanadai uhuru wa ardhi yao, kwa sababu mwisho wa siku wanasema kwamba unapodai chako kwa njia ya mazungumzo ukawa hupewi, basi utadai hata kwa mtutu wa bunduki. Kwa hiyo wapo watu ambao wanafananisha mambo ambayo wanafanya Hamas na waliofanya kina Nelson Mandela, umeona? Kwa hiyo wapo watu ambao wanasema kwamba hapa wakulaumiwa labda ni Israeli ambayo ikachukua ardhi yao. Umeona? Je, Israeli atarudisha ardhi yao? Kwa ninavyofahamu mimi katika historia, katika nchi mbalimbali zenye nguvu kijeshi, huwa hawarudishi ardhi kiholela holela. Kwa hiyo kurudisha ardhi, kukaa tuko nchini katika meza ya mazungumzo tunawarudishieni ardhi, ni kitu kigumu sana. Unless labda kuwe kuna kitu Israeli wanakitaka, alafu wakakaa chini kwenye meza ya mazungumzo wabadilishane. Hiyo inawezekana. Walirudisha ardhi ya Sinai kwa Egypt kupitia mazungumzo. Kama kuna kitu, kama kuna maslahi Israeli watayapata kwa kurudisha ardhi, basi watakuja kurudisha. Lakini kama hakuna maslahi ambayo watayapata, kurudisha ardhi ni ndoto za alinacha. Labda Wapalestina nao wawe na nguvu, waendelee kuwasumbua hivi hivi, kwa hiyo wachoke kusumbuliwa kama wazungu wa Afrika Kusini walivyochoka kusumbuliwa na wakina Mandela. Mwisho wa siku wakaona basi tumenawa mikono. Labda iwe hivyo, labda waje wachoke kusumbuliwa na Hamas, mwisho wa siku waone tumenawa mikono, ardhi yenu hii hapa. Je, wakina Hamas na vikundi vingine wana nguvu ya kuendelea kuisumbua Israel kwa muda mrefu zaidi? Naweza nikasema nguvu wanayo, kwa sababu hivi ni vikundi vilivyoanzishwa siku nyingi. Hamas imeanzishwa mwaka 87 mpaka leo ina survive, na wanazidi kuajiri vijana wapya, wanazidi kutengeneza teknolojia mpya. Kwa hiyo kama kuanzia mwaka 87 mpaka leo imeshindwa kumalizwa, kwa hiyo ni wazi kwamba wataendelea kuwepo na kuisumbua Israel kwa muda mrefu. Kwa hiyo Israel watahimili kusumbua kwa muda mrefu au wataamua tu kuachia ardhi yao kama wazungu walivyofanya kwetu sisi? Hilo ni swali ambalo wengi tunasubiri yani tunalisubiri na tunaangalia matokeo ya haya yote yatakuwa ni nini.